Wa kwanza kuamini kushinda uwe wewe. Yaani wewe uamini tu kwamba unashinda. Amen. Mtu mwingine usimsubiri akutie moyo. Wewe tu wa kwanza jitie moyo. Amini kwamba utashinda. Amini utajiri wa kwako. Usiku na mchana jua wewe ndio maarufu tunakusubiria. Ndio wewe tunakusubiria. Kaa katika umuhimu wako. Ndio wewe watu wana, unajua sikiza, ukikaa nje na umuhimu wako kuna watu wanakufa. Nimewahi kuambia, I was told you before today ya kwamba apewe Kristo kwamba kuna mtu leo akifika mbinguni Mungu atamhukumu. Alafu ya Mungu, mbona sikukosea duniani? Mungu anaambia kwamba nilikufanya uwe tajiri duniani ukawa maskini, ukafanya watu zaidi ya 5,000 wakafa kwa njaa kwa sababu ya wewe kuwa maskini. Nisikilize, kuna watu wamesubiria utajirike wao waajiri, na kuna watu kula yao ni wewe. Sasa kwa sababu hiyo kuna watu wana njaa kwa sababu ya wewe kuwa maskini. Na ukifika mbinguni unafikia fimbo. Ukifika kwa Yesu malaika wakupongezi, unafikia makonzi. Anasema heri maskini wataona ufalme wa Mungu. Wakina maskini gani? Maskini Mungu aliwasema ni wahitaji wa neno lake la uzima. Sasa mtapewa 100 duniani, 100 mbinguni. Unajua Mungu, nimekuja ila shida kwamba tumbo lilikuwa nivuka na nikanungunika, hilo tumbo jehanamu taingia. Usikubali kuishi kizembe wakati Yesu yupo. Hakutuumba na magonjwa, wala magonjwa sio kawaida yetu, na sio lazima niugue, sio lazima uumwe, sio lazima. Unajua usipoumwa, bora mtu unaumwa kidogo, siku ukiumwa unakufa. Hakudanganya. Nani alikudanganya? Ndio maana unaona, ndio maana wewe unaona tu umekufa. Kwa ndoto hii yani ndoto nikikumbuka. Mtu hata ndoto hayo kusimulia, amekufa kwa amemzika. Mtumishi, hebu niambie ina maana gani? Maana nimeota ndoto. Sina hiyo mwenyewe anajisia analia. Mimi tofauti tu muongezea mimi niongeza kulia. Amen. Mtumishi, niambie ina maana gani ndoto? Hapo kwa mtu mzima. Alikuwa mtu mzima, bahati nzuri. Hebu bwana nisome kujiangalia kama. Hebu usome jificha basi, soma nikuone kama upo leo hadisia. Ah, upo, ngoja nihadisie vizuri. Bwana pia si ndoto yake. Hapa sana hujasema. Yupo. Haupo. Ameshtuka. Akanihadisia ndoto yake. Akanambia mtumishi, niliona ndoto watu wanikimbiza. Wakanikimbiza wale watu wakaishia njiani, lakini ghafla tu likatokea ng'ombe katikati ya migomba ya ndizi. Ile ng'ombe likanikimbiza, limekaribia tu, nikataka nisimame, nikadumbukia shimoni, na likaingia umo umo, likanitia mpembe mmoja wa tumbo na mpembe mwingine wa kifua, nikawa nimekufa ndani ya ndoto. Hapa nalia sasa. Nikamwambia, next. Baada ya hapo nikaona wazazi wangu wamekuja, nikashangaa mtu amekufa na kama wazazi wake wamekuja. Nikaona wazazi wangu wamekuja, wakachukua ile maiti yangu. Nikakuta kumbe kule walikuwa wanachimba kaburi, nikashangaa. Wakanizika, wala hawajafanya hata ibada. Wakanizika. Baada ya kuzika, na mimi sasa muda huo namuongezea, maana sema lieni pamoja na walio. Haleluya. Lazima uende sasa na maandiko, uongo mtu wa Mungu. Maandiko yanasema lieni pamoja na walio. Na mimi nikalia. Baada ya hapo mtu wa Mungu akaniambia, baba usilie baba. Tanyamazaje wakati unalia? Akaniambia, baba waliponizika wakaweka udongo mwingi sana. Wakaweka udongo mwingi. Au badala wakatia, badala weke maua yale ya mashada, wakameka miti ya nani ya kisafu. Kwenye pale wanapoweka msalaba, mimi hawajaweka msalaba, alitumia kuchora na jembe. Na mimi nikaongezea nikasema, baada akaniuliza, samahani baba, hivi ndoto hivyo ukiota ina maana gani? Nikamjibu na uchungu, Haina maana nyingine zaidi ya hiyo hiyo ulivyoona. Utakufa. Nikamwambia amna, sio kwamba utakufa, umeshakufa tayari. Kaambia umeshakufa tayari. Tukasikitika. Mimi nikalia muda huo, lakini baada ya baba sasa uniombeni. Nikamwambia nitakuombea, lakini ni jambo lilo ni zito. Nasikitika kwamba amekufa. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Naomba nisiendelee kilichoendelea. Nisiendelee kilichoendelea. Na hii ni kawaida ya watu waoga. Utakufa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.